I don't understand Swahili.
What are you saying?
I don't understand Swahili.
Why? What happened? Eh bana, haya mambo ya warehouse Masaki, unajua tumekuja kufanya preview ya venue yenyewe and of course kama utamwongelea Jay Melody na mafanikio yake kwenye muziki, hauwezi kabisa kuacha kutaja jina la Genie X66 kama producer ambaye amekuwa amesimama na Jay Melody. The good stuff ni kwamba wako na Far Away ambao wamefanya pamoja pia inafanya vizuri. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari baba.
Uko poa?
Yeah.
You told me Kenyans think you're not a Tanzanian.
Yeah, no, hata Tanzania pia.
Wanahisi wewe sio mbongo.
Lakini vizuri leo na interview zangu zote huwa naongea Kiswahili, so inakuwa unyama.
Unyama.
Yep.
Nice, nice. Bwana, kwanza nigusie kidogo. Umekuwa kwenye safari ya muziki wa Jay Melody and again jamaa anaenda kufanya kitu kikubwa, step nyingine kwenye career yake ya muziki tarehe 20, na wewe umekuwa hapo kama sehemu ya hiyo step, kama producer ambaye umefanya naye kazi, as an artist pia ambaye umemshirikisha kwenye mawe ambayo amefanya vizuri. Niambie kidogo kwanza, ulipokeaje taarifa? Unaonaje? Watu wajiandae vipi tarehe 20?
Taarifa nimeipokea kwa ukubwa, nimeipokea kwa furaha kama unavyojua, kwa sababu ni familia. Mbali ukitoa kwenye swala la kufanya kazi, sisi ni familia, kwa sababu huwa tuna share vitu vingi vya kifamilia. So that's why alivyonipa taarifa hiyo nimejisikia faraja sana, kwa sababu ni kitu kikubwa pia ambacho hakijai kufanyika kwake yeye. Yani yeye hajai kukifanya. It's not, na pia it's not easy kufanya kwa sisi vijana wadogo ambao tunaendelea kupambana. So alivyonifikishia hiyo taarifa nikasema bana, itakuwa noma sana. Na pia nimejisikia burudani zaidi kwa sababu mimi ndo let's say labda ni mtu ambaye tuna
Ulikuwa unasema ulipokea kwa furaha kwa sababu ni step yake ya kwanza
yeah, nimepokea kwa furaha kwa sababu ni kitu chake cha kwanza, show yake ya kwanza kubwa. Sio show hajawahi kufanya, amefanya sana, lakini ndio show yake kubwa ya kwanza. Na ni show yake kwa hapa Dar es Salaam nadhani. Sio, unanielewa? So na pia hata album ndo album yake ya kwanza. Kwa hiyo vitu vyake vyote vimekuwa vya kwanza ambavyo
na show itakuwa ya kwanza baada ya albamu ya kwanza.
ya kwanza. Sa it's not easy kwa sababu mipango mpaka kufikia hapo, nadhani hata kuna wakubwa wengi hawajawahi kufanya hivyo. So ukiona mtu kafanikisha kufikia hatua hiyo hapo ni swala la kumshukuru Mungu. Sasa alivyonifikishia mimi taarifa pia nimejisikia faraja kubwa kwa sababu pia na mimi nimeshiriki albamu ya pili hiyo nadhani. Albamu ya kwanza ilikuwa ya Janja inaitwa Asante Mama. Hii ni albamu ya pili. So but I'm so excited kwa sababu albamu hii pia ya AJ imeenda sana. Alafu mimi nikiwa kama producer mshiriki namba 1 katika ile album, alivyonifikishia hiyo taarifa ya kwamba tunafanya show yetu, nilikuwa na furaha kubwa sana. Yeah.
Bwana, tuna uhakika pia utakuwepo pale, inawezekana nikakuona kwenye stage kwa sababu tuko na Far Away inafanya vizuri, sio
Sio fire wetu, tunayo madude mengi tu.
mengi, sio lakini current song.
Sisi kama familia mimi lazima nipande kwenye jukwaa. Yep.
Nice. Hongera sana. Nilisema hili nitakuuliza Genie X66. Wakaja maswali mengi sana. Haya mambo ya Freemason haya. Hebu tuelezee mwenyewe.
Amna, sio Freemason.
Oh yeah.
X ile ni mara. Yani kwamba kwa mfano 6 mara 6, sijui ngapi mara ngapi. Kwa ile niliona kwamba nikiweka katikati ikiwa 6 mara 6 itakuwa haita sound vizuri. Ila nikaiweka mwanzoni kwamba X ikawa 66. Kwa maana ya kwamba mimi lengo langu kwa ile ni kama mfumo fulani nimeupanga kwenye maisha yangu ambao upo kama yale vile vidude vyako unavyoulizaga watu unatuchanganya.
Challenge.
Na mimi kile ndo kimtego changu, ile ni kitrap changu. Kwa hiyo nimeweka kama lengo langu mimi kwenye maisha yangu nije nisaidie vijana 6, kwa sababu siwezi kusaidia dunia nzima.
Sita tu.
6 tu peke yake. Nikishasaidia wale vijana 6, kila kijana mmoja nimwambie asaidie vijana 6.
Sita.
Na kila yule ambaye nawaachia huo mlolongo uendelee
Yaani itakuwa ni sita sita.
mpaka nije nisaidie ikiwezekana dunia nzima.
Kwani
7,000, 10,000. Kwa hiyo mimi nimekaa nikaona mimi nikifikisha watu 6 nitakuwa nimejitahidi sana. Sijui unanielewa.
Yani hapo nje ya mamangu, nje ya nani, yani hawa vijana sita nitakuwa nimejitahidi sana. Ningeweza hata kuwa watano, wanne, wangapi, lakini nikaona nikiishia sita hapo wananitosha sana.
Nice, hongera sana. Kuna kipindi ambacho wakati watu wanaanza kuona ukimpindua Jay Melody kutoka kwenye kuimba kule kuja kwenye type hii ya mimawe ambayo yameondoka maana kupenda na nini. Waliwahi kupiga story na wewe, nikasikia ukasema kuna ile Nakupenda haikuwa ngoma ambayo ilikupa pesa na nini. Hizi ngoma ambazo sasa hivi tumetengeneza kwenye album na nini na nini, kadri ambavyo Jay Melody anapiga step, kuna sehemu pia sisi tunaingiza kwamba sitategemea tena next time tutasikia hakukuwa na
Mimi sikuwahi kulalamika kwamba sijapata pesa.
au kulalamika. Hilo ulisema kwamba sikupata pesa, hiyo sio kulalamika.
Yaani sisi starting ya muziki wetu niliongea kwamba starting ya kazi zetu hatukuiarrange kipesa.
Okay.
Tuliarrange kifamilia kwa sababu mara kwanza msanii pia alikuja as in kama yani kama kifamilia pia alikuwa bado tunapambana wote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata ukifika kumwambia bwana mimi nataka milioni 5 nataka ngapi na kwa sio. Kwa hiyo kuanzia labda Ubaulu najieka umeona mpaka mwisho pale Nakupenda. Tulikuwa bado tunafanya kifamilia. Baada yeye mwenyewe akakaa bwana Genius tufanye hivi tufanye hivi ili tuletee masilahi. Lakini mbali na hapo siku hizi kuna digital platforms hizi za distribution, kuna miraba ya maproducer. Kwa hiyo pesa bado zipo, hata kwenye Nakupenda zipo wapi, zinapatikana kote. Yeah. So malipo yapo.
Yeah. Na yanapatikana.
Yapo. Ila mara kwanza watu waliniambia kwamba alikulipa shilingi ngapi? Nilisema hajanilipa kwa sababu
Ni kweli alikuwa hajakulipa.
hajanilipa na mimi nilikuwa sijachukua pesa zangu kwenye mitandao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuongea, mimi mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo kusema uongo ni dhambi. Niliona tu niongee ukweli. Ningekuwa nimepewa shilingi 10,000 ningesema nimepewa shilingi 10,000.
Nice.
Umeona bana, kwa sababu wanaongea bwana fulani unaona sasa hivi anaendesha magari na nini na nini, unajua zile. Mimi nasema ni sawa, kwa sababu pia sisi arrangement yetu ilikuwa hatukuianza hivyo. Umeona, tungeianza kihivyo basi ningekuwa na uwezo wa kulalamika. Lakini pia nikasema mimi imenisaidia kwa sababu pia hata watu walikuwa wananiita kunifanyia interview kupitia ile ngoma. Pia ndo audio ya kwanza Tanzania yenye streams wengi kuliko audio yoyote ile. Umeshanielewa? Yaani toka Tanzania imeanza. Na sio tu YouTube, mitandao yote. Kwa ni ile part ya kuonekana nimetengeneza nyimbo kubwa ilikuwa inanisaidia pia mimi watu kuniamini. Umeshanielewa? Kujua kwamba jamani noma, unajua eh? Yeah, that's why.
Nice. Hongera sana bana. Far Away imetengeneza maswali ya watu wengi sana. Kwa nini kakangu unatumia sana Kiingereza kuliko Kiswahili kwenye verse zako?
Kama unavyojua ndugu yangu anaimba Bongo Flava. Sasa ili tutengeneze utofauti, unajua pia chemistry yangu na ya kwake watu wanaipenda kwa nini? Huwa tunakuwa tofauti. Yaani mimi ninachokiimba na yeye anavyoimba tofauti. Sijui unanielewa. Kwa hiyo watu wanapendaga hata wanasubiriaga ile vibe. Ah, ngoja ikitoka sasa hivi Genius na fulani itakuwa noma ikitoka. Kwa hiyo tumetengenezaga ile mazingira kwamba watu wanatusubiria tu tunanili tufikie hatua fulani. So mimi napenda kuuse Kiingereza kwa sababu hata nikiingia ningekuonyesha dashboard yangu. Mashabiki zangu wengi, kwanza kabisa shabiki namba 1 ni wa Kenya.
Okay.
Sawa.
Kenya ndo una mashabiki wengi zaidi.
Nataka nikuonyeshe hapa. Shabiki namba 1 wanatoka Kenya.
Kenya.
Na Kenya lugha yao ni Kiswahili, lakini kwa wanapenda sana kutumia Kiingereza.
Kwa ukubwa Kiingereza.
Lakini ukitoka hapo umeona?
Acha Kiswahili lugha yetu sisi.
Ukitoka Kenya unakuja mashabiki zangu wengine wanatoka wapi?
United States.
United States. Watatu ndio Tanzania.
Then wa Tanzania. Hizi tusifiche fiche hizi.
Wanne hizi nyingine huku kwingine United Kingdom, Australia na kuendelea na nchi mpaka Thailand, my brother.
Haiwezekani.
Umeosha nielewa? Kwa hiyo mimi asilimia kubwa na mashabiki nje kuliko Bongo.
Bongo. Okay.
That's why na use sana Kiingereza.
Nice. Na imekuletea faida yoyote kwamba kuna washikaji wanazuka DM sana? Maybe oh bro, nitengenezee mdundo au bro, hebu tutoe ngoma nje ya mipaka ya Bongo.
Kutoka wengi sana. Nishatengenezea watu wengi kutokea Zambia, nishatengenezea watu kutokea Congo, nishatengenezea watu kutoka Australia, nimetengeneza watu kutoka United States, nishatengeneza. Yep.
Ila hutaki tu kusema hizi kama ambavyo S2KIZY anaamka asubuhi, mimi nimefanya na huyu bwana.
Sasa unajua hayo ni maisha ya kila mmoja. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukala wali na nyama kuku nini ya kienyeji ukaiweka kwenye nanili status huko, oya umeona maunyama hayo.
Afu kuna mchizi mwingine anakula zaidi ya hivyo vitu haeki.
Oh yeah.
Ushanielewa? Hayo ni maisha ya privacy ya mtu. Yaani anachokifanya usiige na wewe.
Nice.
Yaani afanye yeye na wewe ubaki kuwa wewe.
Nice. Bana, tunaelekea tarehe 20, tuko na jiwe lingine featuring Jay Melody. Sema kitu yoyote mimi nikuache.
Bana, sisi tunashukuru kwanza kibao chetu kinafanya vizuri pale YouTube, kipo namba 8. Kinakimbiza haswa.
Si ndio? Nakutana nayo mtaani, nisikudanganye.
Na nadhani kimepenya katikati ya mapiano.
Na si ndio Nakuelewa.
Sio kitu rahisi. Ushanielewa?
Kwamba vijana afu list yote imechapa mapiano yenyewe.
Kwa hiyo sisi
Hii sikuizingatia hiyo.
kwa hiyo tupo katikati ya wakulungwa na tumetoa Bongo Flava yetu na watu tunapenya humo humo.
Na tunapita.
So tunashukuru, mimi nashukuru sana mashabiki zetu.
Nice.
Tunashukuru watu wanaoendelea kutusupport na pia tunawapenda sana.
Nice.
Tunaendelea kushusha mawe jamani, karibuni tarehe 20 tuje tu enjoy warehouse hapa.
Oh yeah.
Turuke na madebe yetu yote. Yep.
Nice, nice. Bwana, mimi nataka kukumbusha tu vituo vya tiketi. Kama unatamani kuja kuwa na sisi hapa Warehouse tarehe 20, tiketi unaweza kuipata kipande cha Clouds Media Group pale Mikocheni. Tiketi unaweza kuipata hapa ambako tumesimama ni Warehouse Masaki. Tiketi pia unaweza kuzipata kwa Shilole pale Kijitonyama. Si Kijitonyama ile nani, unanielewa eh? Na tiketi pia zinapatikana Sinza kwa Vunja Bei. Sijui umenielewa vizuri. Get your ticket pale, lakini pia kupitia Nilipe app. Hautaki kusumbuana na mambo ya kwenda kuzunguka mafoleni nini, just get your ticket kupitia Nilipe app. Mimi ni Tudanzo. Hii ni Road to Tiba ya Jay Melody tarehe 20. I'm out.